Mkuu wa mkoa wa Mbeya Mheshimiwa Comrade Juma Zuberi Homera amewatunuku vyeti na zawadi askari polisi mkoa wa Mbeya waliofanya vizuri zaidi katika utendaji wa kazi katika kipindi cha mwaka 2022. Jumla ya askari 43, mtumishi raia mmoja na wadau werevu 14 wametunukiwa vyeti. Kamanda wa polisi mkoa wa Mbeya ACP Benjamin Kuzaga ametoa ufafanuzi, ambapo mkuu wa mkoa wa Mbeya Mheshimiwa Comrade Homera akizungumza baada ya kukagua paredi lililoandaliwa kwa ajili yake na kutoa vyeti na zawadi kwa askari, licha ya kutoa pongezi kwa wapewa tuzo hao na kulipongeza jeshi la polisi kwa utendaji wao kazi mzuri uliopelekea kupungua kabisa kwa vitendo vya uhalifu. Amewanyoshea vidole baadhi ya askari wanaolitia doa jeshi la polisi pamoja na maafisa wengine wanaoshughulikia masuala ya ulinzi na usalama kwamba wanatambulika na siku zao zinahesabika.
Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, huu ndio mwisho wa gwaride lililoandaliwa kwa heshima yako. Naomba kutoa gwaride uwanjani. Hey! Nyuma!
NCO huyu ni mwalimu mzuri kwa vipindi vyetu vya mafunzo ya utayari, lakini pia ana nidhamu, anayependa kazi yake, anawahi kazini, anafanya kazi nzuri ya kutunza na kusafisha mabanda ya mbwa, anafundisha mbwa kwa nidhamu na kuwajali wanyama hao.
Jumla ya maafisa na wakaguzi wa vyombo mbalimbali jumla walikuwa 43 ambao wameweza kupata sifa na zawadi, lakini mtumishi raia mmoja na wadau werevu wa jeshi la polisi jumla 14. Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, pamoja kwamba tumepata zawadi hizi na tuzo, ni kuombe sasa Mheshimiwa uweze kusema machache kwetu sisi jeshi la polisi mkoa wa Mbeya kuhusu utendaji wetu wa kazi, lakini pia uweze kuwashukuru wadau werevu ambao wanatusaidia sisi jeshi la polisi.
Hatuwezi tukapewa zawadi wote, lakini naamini wanaita kwamba kupeana kwa zamu. Leo atapewa huyu, kesho atapewa mtu mwingine, ili mradi uadilifu wako uendelee kushamiri. Kwa hiyo mimi nawapongeza wale ambao wamepata zawadi ya vyeti, nimefaidika sana. Na ukiwaangalia ni kweli wanaonekana kabisa wanafanya kazi kizalendo. Kwa hiyo muendelee kuwa wazalendo, endeleeni kulisaidia taifa. Taifa hili linahitaji watu waadilifu, wachapakazi, watu ambao wanaojitoa na kujituma kwa ajili ya taifa lao. Naamini ninyi ambao mmepata zawadi hapa na tuzo mbalimbali ni miongoni mwa wale wazuri ambao wanafanya kazi zao vizuri. Kwa kweli niwapongeze sana na hongereni sana. Lakini jambo lingine niwasisitize wale ambao wanakiuka taratibu. Ndugu zangu, unapokuwa mtumishi wa umma tayari wewe ni mtu ambaye tayari unafuatiliwa. Sisi tunajisikia uchungu sana na maumivu sana pale tunapoona askari wa jeshi la polisi au majeshi mengine ana misbehave, anakamatwa askari anakwenda kuomba pesa kwa wadau mbalimbali. Na ukiangalia askari wengine ni wabichi, yani amekuja juzi, leo hii ndo wa kwanza anaenda kwa watu, nipeni milioni 8, nipeni milioni 3, nipeni milioni 2. Ni aibu kubwa kwa jeshi la polisi. Sio wote ambao wanafanya hivyo, wachache ambao wanalipaka matope jeshi la polisi. Na ndio maana huwa tunachukua hatua kali dhidi ya watu kama hao. Kwa hiyo mimi niwaombe sana tutumie nafasi zetu za usalama barabarani, watu wa Field Force, jeshi la polisi kwa ujumla wake, watu wanaoendesha mashtaka kule wanaitwa ma-PP, lakini pia kwenye CID zote tuandae mashtaka, Tuandae upelelezi uliokamilika ambao usiotiliwa mashaka ili tukashinde hizo kesi. Natoa pongezi za dhati sana kwa wale ambao wameendesha kesi vizuri na tumeshinda nyingi, hasa za unyanyasaji wa kijinsia. Nimeona afande wangu pale kafanya vizuri sana. Kwa kweli hongereni kwa wale ambao wamefanya vizuri. Lakini jambo la mwisho, niendelee kuwapongeza jeshi la polisi mkoa wa Mbeya. Kwa kweli uhalifu umepungua sana. Mwanzo ilikuwa kidogo, tatizo limetokea. Sasa hivi changamoto ipo kwa sisi wenyewe wananchi kujinyonga. Kama leo Tukuyu amejinyonga mtu na shuka, amefunga kwenye nani, kwenye kenchi, kajinyonga. Sasa ile ni juu yake yeye mwenyewe, sio sisi. Sisi kazi yetu kumlinda, lakini huwezi kumlinda mtu yuko chumbani. Sana sana tutaenda kutoa elimu kwa wananchi ili waweze wasichukue sheria ya kuchukua maamuzi ya kujinyonga. Kwa hiyo sasa hivi kwa kweli mimi niwapongeze sana jeshi la polisi mkoa wa Mbeya kwa kazi nzuri mnaendelea kuifanya, na na imani kwamba wachache ambao wanaharibu image ya jeshi la polisi wanajulikana. Kwa hiyo sisi tutaendelea kushughulika nao taratibu taratibu mpaka waishe kabisa, na ikiwezekana kutokomeza kabisa hii tabia ambayo haifai.
Sisi huyu ni mwalimu mzuri kwa vipindi vyetu vya mafunzo ya utayari. Lakini pia ana nidhamu, anayependa kazi yake, anawahi kazini, anafanya kazi nzuri ya kutunza na kusafisha mabanda ya mbwa, anafundisha mbwa kwa nidhamu na kuwajali wanyama hao.
Ndimi Uncle Tom Mpanji, Upashanaji TV, Mbeya.